Captain Kizinga.
Naam.
Kwema?
Kama kawa, tunashukuru Mungu.
Hizi jezi hazivuliwi?
Ah, siwezi kuvua. Tangu nilivyobeba ubingwa wa NBC mpaka sasa hivi sijavua. Kwa nini vue? Ubingwa ulikuwa moto sana huu. Kwa nini uvue? Na umeona hii alama hapa? Kwa wale ambao hawajui, alama hii umeiona? Hii ni alama ya nyota tano. Nyota tano maana yake ni vikombe vitano mfululizo ambavyo tumevichukua Young Africans. Vikombe vyenye ushindani, kombe kubwa kabisa la nchi. Kwa hiyo t-shirt hii tangu nilivyoipata sijaivua mpaka leo.
Kumbe hizi nyota zina maana, mtu asije akaiga tu.
Usije ukaiga, maana yake kila kilichopo hapa kina maana. Hili neno lililoko hapa ni bingwa wa nchi. Yes, bingwa NBC. Huku kuna mdhamini. Lakini hapa pia vile vile unaona huku ni mdhamini, huku Young Africans, hapa ubingwa, hapa kuna nyota tano. Maana yake ni kombe ambalo tumelichukua mara tano mfululizo. Yeah.
Mmemaliza msimu mkiwa mmeshinda kombe la NBC. Vile vile mpo kwenye mbio za usajili. Tunaona engineer kaenda kujichimbia sijui ni wapi binafsi. Tutarajie nini?
Hatari, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi Engineer Hersi. Moja kati ya viongozi bora ambao Mwenyezi Mungu alituonea huruma wana Young Africans na kuona mateso tuliyoyapata dhidi ya Simba. Mwenyezi Mungu akasema hapana, nanyi mnahitaji furaha viumbe wangu. Akatuletea kiongozi sahihi, kiongozi bora Engineer Hersi Said, tukampata. Tunaona kwa mapenzi yake, kwa huruma yake, kwa nguvu zake, kwa moyo wake anaingia sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuitafuta furaha ya wana Young Africans. Kwa sasa anaendelea na zoezi la kuhakikisha anapambana. Alituahidi kwamba usajili huu ataingiza mguu wake mwenyewe. Kwa hiyo atakwenda chaka tu chaka kuhakikisha anatafuta wachezaji ambao watakwenda kuisaidia Young Africans kwenye michuano ya ligi ya ndani, lakini pia wameangalia tena mbele zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi imani yangu kubwa mno ni kuhusiana na michuano ya klabu bingwa, lakini pia hata ligi ya ndani. Kwa hiyo kwa ligi ya ndani tayari mipango mkakati kwa ajili ya mwakani tena kubeba tayari imeshafanyika. Lakini pia mpango mkakati ni kuhakikisha timu inafanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kuonekana katika maeneo mbalimbali ya Engineer Hersi amekwenda, ni wazi kabisa tunakwenda kutafutiwa wachezaji ambao watakwenda kuongeza nguvu kubwa sana katika michuano inayofuata.
Mmemtambulisha coach kutoka South Africa, ambapo taarifa zinaeleza kwamba atashirikiana na uongozi wa Young Africans kwa ajili ya kusajili wachezaji ambao watawasaidia ninyi kubeba ubingwa msimu ujao. Hii ina maana gani kwenu?
Maana yake ni kubwa sana. Viongozi wamekuwa wakitoa ushirikiano kwa technical bench, lakini kazi imekuwa ikifanyika kubwa mno. Kwa hiyo kwangu mimi tayari kwanza tunashukuru tumepata mwalimu ambaye atakwenda kusaidiana, atakaye kwenda kushirikiana na wale waliopo, makocha waliopo wataenda kushirikiana vizuri sana na hatimaye tutakwenda kufikia malengo yetu. Mimi naamini katika kocha huyu kwa sababu ni kocha ambaye ni mzoefu, hasa hasa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni mzoefu sana. Ameshiriki katika mashindano hayo, lakini ameshiriki katika mapambano mengi ya ligi ya South Africa. Kwa hiyo ni kocha ambaye atakwenda kutusaidia, atakwenda kutufaa. Mimi naamini atashirikiana vyema na uongozi wa Young Africans kuhakikisha anaangalia kushoto na kulia kote kote, kuhakikisha kwamba pale ambapo tunahitaji wachezaji wa kuongeza nguvu zaidi atakwenda kushirikiana nao kwa sababu ni mwalimu mzuri.
Anatajwa Star Boy, Chuga Boy kutoka Fountain Gate kutua pale Young Africans. Mnalipokeaje na ni mchezaji wa namna gani kwenu mpaka anahusishwa na timu kubwa kama Young Africans?
Ni bwana mdogo anajua, fundi sana wa mpira. Fundi sana wa mpira. Kama endapo Young Africans watamchukua basi nitafurahi kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango kizuri sana katika msimu huu. Kwa hiyo kwangu mimi no doubt kuhusu yule mchezaji, lakini pia vile vile viongozi wana jicho la kuangalia mbali kutokana na kupewa kutokana na namna ambavyo technical bench wamefikisha ripoti yao, kwa sababu licha ya kuwa tunamuona yule bwana mdogo na anahusishwa, lakini bado technical bench wanayo mamlaka ya kufikisha ripoti yao mbele ya viongozi Na kuwaelekeza na kuwaambia yupi wanatamani tumpate aongezeke, umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi bwana mdogo, kama endapo Young Africans itamchukua, basi kwa jambo la heri, tutafurahi, anajua.
Young Africans pia mmeposti kesho kutakuwa na paredi fulani hivi kutoka Jangwani kwenda mpaka Kigamboni ya madogo wa umri wa miaka 13. Watu wanajiuliza Yanga wana nini hasa? Mbona kama wanataka kusumbua mji tena?
Kwanza ni wapongeze walimu ambao wana training wale watoto. Wale walimu wanafanya kazi kubwa nzuri, lakini pia niwapongeze TDS, niwapongeze TFF kwa kuandaa kituo kile cha TDS kwa ajili ya vipaji, lakini wamekwenda kukutana vijana ambao wapo Yanga Soka School. Lakini pia niwapongeze wazazi wa wale watoto ambao waliona watoto wana kipaji. Hichi kipaji kinatakiwa kuwa chini ya uangalizi, wakawapeleka katika kituo kile cha Soka School. Wapongeze sana, wamefanya vizuri. Lakini pia tuwaombe na wazazi wengine, kama una mwanao mpeleke, usiangalie pesa. Kama uwezo unao mpeleke mtoto pale, kalipie mtoto aendelee na masomo, aendelee na shule ile. Kiukweli mafanikio yake ndo haya. Kama michuano imeanzishwa leo hii, unaona michezo 10 nafikiri imechezwa pale. Mtoto amefunga goli 13. Unaweza ukaona tuna striker wa baadaye wa namna gani. Yule mtoto amefunga goli 13, ndio mfungaji bora, anaondoka na tuzo yake ya ufungaji bora. Unaweza ukaona ni maandalizi mazuri. Kwa hiyo tunaanza kuona sasa kile ambacho walimu wanafundisha watoto Soka School inaanza kulipa. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri sana. Zile ndo academy zinazotakiwa. Na mimi nikwambie kile kilichofanywa na Young Africans cha kufungua kituo cha kuwalea watoto wenye vipaji, mimi nakuhakikishia kwamba na hata hapo baadaye kuna timu zitakuja kufuata nyendo za Young Africans. Tunahitaji nchi yetu kuwa na vipaji vingi sana. Tunahitaji kuwa na wachezaji wengi sana ambao watakwenda kutusaidia hapo baadaye. Kwa kwangu mimi tuwapongeze sana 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 hawa vijana. Kesho tutakwenda kufanya paredi na hawa watoto. Kama Young Africans tumechukua ubingwa tukafanya paredi kama alivyosema Ali Shaban Kamwe, ni vyema na hawa watoto sasa tukawaheshimisha kwa hilo paredi la siku ya kesho, tukaenda kugonga pilau na watoto wetu. Lakini vile vile watoto hawa moja kwa moja wanakwenda kurisishwa kile ambacho kaka zao wanafanya, kile ambacho wakubwa wanafanya. Watakapouchukua ubingwa kwa mara nyingine, tutakwenda kuwapigia tena paredi. Umeelewa bwana?
Wanaonyesha utamu.
Tunawaonyesha kwamba muendelee kupambana, raha ya ubingwa iko hivi. Huwezi kuchukua ubingwa watoto wakachukua ubingwa alafu usiwape paredi. Sio kweli. Ni basi tu hata wale watoto wa under 17 sijui wale under 20 wale walikosa ubingwa mbele ya Azam FC. Kama wangepata ubingwa mbele ya watoto wa Azam na wao wangefanyiwa paredi. Young Africans hatuna baya. Ya, hatuna baya. JSM yupo, paredi la watoto na gharamia. Biliani lipo, pilau lipo, tutakwenda kula kesho. Kwa hiyo tuwaombe tu watu wasogee pale klabuni, tutaanzia paredi pale, tutaelekea mpaka katika viwanja vya Soka School pale. Yes.
Kizinga, kwa kumalizia hapa, zungumza na wananchi, mashabiki wa Young Africans kuelekea kuanza kwa msimu. Kuna mambo mengi ambayo yanahitaji wanachama hasa. Ukizungumzia ununuzi wa jezi, kuna wiki ya mwananchi, zungumza nao kuwashawishi pengine waendelee kuisupport timu ili kuweza kuyaandaa mafanikio ya msimu ujao.
Yes, ni kweli tujiandae kwa ajili ya kununua bidhaa za klabu. Bidhaa za klabu. Muda sio mrefu tutapata jezi ya msimu. Muda sio mrefu tutapata jezi ya msimu. Lakini pia vile vile nitumie nafasi hii kuambia tu wale mashabiki watakao kuwa wanatufuatilia kutoka katika mikoa mbalimbali. Mimi kapteni wa mashabiki Baraka Yanga pamoja na Mandala tumekuja na kampeni inaitwa Chaka Tuchaka. Ya, tumekuja na kitu inaitwa Chaka Tuchaka ya jezi. Chaka Tuchaka ya jezi maana yake nini? Mimi na Baraka Yanga tunahitaji matajiri wale ambao wanajua kabisa hapa wana uwezo wa kuchukua pisi 100, 200, 150 na kadhalika na kuendelea. Watupatie sisi kazi. Tunataka kuingia mkoa hadi mkoa. Wako wana Yanga wengi wa mikoani wanashindwa kuzipata jezi kwa wakati. Kwa hiyo sisi tutakapokuwa tumepata wale watu wa kutusapoti na kutudhamini, sisi tumeamua sasa jezi ikitoka pap, tunaweka oda kabisa ya kutosha pale kwa GSM. Tunaweka oda klabuni, tunahitaji jezi pisi 100, 150, pisi 200.
Tukitoka tunaanzia mkoa wa Geita, tunakwenda katika maeneo ya Nyarugusu huko, kule Katoro huko, tunakwenda kwa kina GSM Katoro huko, umeelewa? Tunakwenda kuwapelekea jezi. Ikitoka tu kesho sisi tuko kwenye basi tunafikisha pale. Sasa kutakuwa kuna bato sasa. Mandala na jezi zake za Jayrutty na mzigo wake mkubwa, na sisi watu wa Yanga tuna jezi zetu za Young Africans. Sasa pale ni bato, nani atauza sana, nani atawahi kumaliza. Kwa hiyo tutakuwa tuna bato kati ya mimi, umeelewa bana? Mandala pamoja na Baraka. Tutakwenda kulifanya hilo jambo katika mikoa tofauti tofauti. Kikubwa tu tunahitaji wale ambao watatakiwa kutusupport, watusupport ili tuweze kuwafikia wale ambao wanatamani kuipata jezi pindi ambapo inakuwa imetoka. Kitu kama hicho. Naamini wapo watu wa mpira wapo wengi na wapo watu wenye uwezo wao watasupport hili jambo.
Kizinga, kufikia hapo niwapongeze sana, mmewaza nje ya box, mashabiki kuungana, mpira sio ugomvi.
Ya, mpira sio ugomvi kwa sababu sisi licha ya kuwa kuchalulana katika mitandao na mambo mengine, sisi tunakutana tunazungumza vizuri. Kwa mfano ukiangalia pale unamkuta Mandala yupo na Bigi Wazam, mimi Baraka na wakina Kisugu wakina nani, wote tumekuwa tukizungumza mara kwa mara. Kwa hiyo tumeamua kuja na huu mpango kwa lengo la kwanza na sisi kuhakikisha tunapata na sisi riziki, sawa, lakini pia vile vile kuwafikia mashabiki na wanachama wa vilabu vyetu. Umeona huko aliko kuna mtu, mimi nishawahi kupigiwa simu kutoka Geita, kuna watu wanaandaa pesa kwa ajili ya tawi ili wapate jezi, wanamtuma mtu kuja kufuata jezi, lakini yule mtu anakaa muda mrefu sana sana, si umeelewa? Yaani mtu kalipia hela leo anakuja kuipata jezi baada ya wiki 3 wiki 4, kiasi kwamba jezi ishavaliwa sana, watu wamevaa wamependeza. Kwa hiyo tumeamua kuja na huu mpango mkakati, mimi Baraka Yanga na Mandala. Kwa hiyo Mandala atakuwa anatamba na uzi wake wa Jayrutty, sisi tutakuwa tunatamba na uzi wetu wa GSM, na hichi ni kitu ambacho tukifika katika mkoa bato litakuwa sio poa. Umeona bwana, tutawatangazia watu mbalimbali, watu wa Simba, watu wa Yanga, wote wajae katika maeneo yale. Yaani uzi utauzwa kweli kweli. Mimi naamini watu wa Yanga watanunua kweli kweli kuliko watu wa Simba. Ya.
Shukrani sana.
Asante sana.